Ili kukidhi matakwa ya sasa ATCL kutokana na malengo objectives iliyojiwekea kwa kipindi cha miezi 8 kuanzia Septemba 2016 hadi Juni 2017. Kutokana na uamuzi huo na haja ya kuboresha utendaji wa ATCL, iliamuliwa wakurugenzi wote katika management ya ATCL ukimwacha mtendaji mkuu ambaye ameajiriwa hivi karibuni na baadhi ya mameneja. Narudia eneo hili. Iliamuliwa wakurugenzi wote katika management ya ATCL na baadhi ya mameneja waondolewe katika nafasi zao mara moja kutokana na sababu mbalimbali ukiwemo utendaji dhaifu, viwango vya elimu visivyokidhi matakwa ya nafasi zao na uadilifu. Kwa kuwa wakurugenzi wengi walikuwa wakikaimu nafasi hizo, tumeamua wakurugenzi wanaokaimu nafasi hizo warudishwe katika nafasi zao za chini ambao sio za management au wahamishiwe katika vituo vingine ikiwemo mikoani. Wakurugenzi na mameneja waliokuwa wamethibitishwa kazini tumeagiza waondolewe ATCL wapangiwe majukumu mengine kulingana na sifa zao. Bodi pia imemwagiza mtendaji mkuu kutangaza mara moja nafasi zote za wakurugenzi na pia za nafasi za mameneja zilizo wazi kwa kufuata muundo wa muda uliopitishwa na bodi, interim organization structure. Mtendaji mkuu ameagizwa pia kutangaza nafasi zote ambazo anaona kuwa kuna umuhimu kwa kuajiri watu wengine kutokana na utendaji usioridhisha wa wafanyakazi wanaoshikilia nafasi hizo kwa sasa.